Of everyone includes the mwananchi, local leaders, chiefs, DCCs, CICs, and ourselves here. And of course, local leadership. So far, for the 1 week I've been around, I've received a lot of cooperation from local leaders, especially members of parliament, and we have planned to meet maybe next week, because this week I'll be away for some few days. To meet next week, sit and strategize on how to fight this menace. This morning, I was called by the senator, Garissa senator, Senator Haji. I'm sure all of you know him. He's an old person. He has a security background, and we have agreed together, and with the other leaders, we meet most probably next week in a round table. We plan how to deal with this problem of Al Shabaab. Me, what I can assure you and the Kenyans in general, we are not leaving anything untouched to make sure that we get this region to where it was before. Me, I worked here before, and what there was during my time that I was here, we used to refer Northeastern as the best place to go. In fact, I feared when I went to the other side, not when I come to this side. I'm looking forward a day where we'll go back to that time when people could move freely to wherever they wanted to go. I remember that I used to drive, just me and my driver, all the way to Garissa, all the way to Mandera, sorry, and back without even a single problem or without minding being attacked on the way. And my thinking is that if we do exactly what we are planning to do, we'll go back to where we were. Me, I want to give the Al Shabaab guys and their associates a very stern warning. I came specifically to Northeastern because of my background, the experience that I have, security experience that I have, to make sure that together with the others in the region, that we fight this menace and we get rid of it from this region. So I want to assure teachers, non-local teachers, that we are not relenting. We are going to do whatever we can to make sure that this problem is as safe as any other region in the country. What I'm hearing and our urging our local residents, and from our intelligence information that is collected locally, these people, like what happened yesterday, is right inside the region. It's not at the borders. And you'll agree with me that people will not come all the way from the borders right to Kamuthe without the knowledge of the locals. So me, I'm seeing conspiracy between this group and our local people, and especially this area of Ijara and the rest. And let me give a stern warning. As I warned the Al Shabaab, I also want to warn our local residents of Ijara, Garissa County, and any other county in this region, that we are not prepared as a team. You can see my team here, to spare anyone, irregardless of their position in life, if they involve themselves in the menace, this menace. In fact, me, I'm wondering, because When our local residents are involving themselves into some of these things, at the end of the day, who is losing? It is not the police officer that they are pursuing to kill. It is not the RC. It is not my team. It is the locals who will be affected at the end of the day. If the teachers run away, the non-local teachers, who is going to be left behind to teach our local children? If communication is very important, if masks are brought down.
Mtazamaji, huyu hapo ni Bwana Nicodemus Ngala ambaye ni mratibu usalama katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, akizungumzia shambulizi hilo la mapema leo ambapo watu watatu wakiwa ni walimu walipoteza maisha mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Na ni kuwa mtazamaji, hawa waliharibu mitambo ya mawasiliano eneo hilo, na hivi basi ikiwa ni shambulizi linalofuatia lingine la siku chache zilizopita katika shule ya msingi ya Saretho ambapo ni kilomita 25 kutoka maeneo hayo ya Dadaab ambapo watu wanne waliuawa akiwemo mtoto mdogo. Mtazamaji, huyu bwana ambaye anaitwa Maulid Bilal amehusishwa sana na mauaji haya ama mashambulizi haya kaskazini mashariki mwa Kenya na eneo hilo la Fafi na Hulugho ambapo basi alitekelezwa siku zilizopita. Na basi kati ya shambulizi la leo kuna ambao walikuwa ni manusura wa shambulizi hilo, mmoja akiwa ni mwalimu kutoka eneo hilo. Hebu mtazamaji, naomba kwa sasa tupate sauti ya mwalimu huyo anaelezea nini ambacho kilitokea asubuhi ya leo.
Ni mwalimu hapa Robert Kivuti, na pole kwa wenzangu ambao wametuacha. Tulikuwa tumeachana na wao saa 4 hapo hivi, saa 4 ya usiku nikaenda kulala. Nyumba yangu iko kando kidogo, ndio ile pale, wao wote wanalala hapa, hata end teacher wanalala pande hii. So wakati nilisikia the first gunshot, sijui nilisikia, niliona kama ilikuwa imetoka pande ile hivi. Nikafungua mlango kutoka, nilikuwa nimelala. Kufungua mlango nikaona watu hapa hivi. Zingine nikasikia. So simu yangu ilikuwa hapo chini kwa kiti tu, kuchukua simu, marisasi ikaingia hapo kwa mlango yangu. Ndipo nilikimbia nikiwa tu na kaptura, nikaenda wakanifuata, wawili wakanifuata mpaka ni roughly 200 meters mahali nilikuwa nikalala pale kutoka saa ilikuwa saa 7 na kitu 5 minutes, because simu ya kwanza ile nilipiga nikipigia mtu nikiwa huko ilikuwa saa 7 na 23 minutes, na nilipiga Mbura nikapiga Garissa, simu nilikuwa nimefunikia tu na t-shirt, lakini mwishowe sikusikia anything else. Kufika pande hii nimefika saa 1 ndio nimekuta wenzangu ndio wako hapa, police camp ndio hiyo imechomwa, na nikiwa huko
So umetoka misituni saa ngapi?
hapo 6 saa 1 ndio sikuingia shule direct, nienda pande ile ya msikiti. So nikiwa huko nikija nilipata laptop ya shule kwanza, ndio hiyo imechoma chomwa, imechomwa. Ilikuwa huko kwa msitu, nikaipiga picha. Namba 2, hao watu mahali walipitia nilikuwa kama roughly 20 meters wakipita wakienda, walikuwa roughly 20 au walipanda pande ya juu. Hiyo ilikuwa kitu saa 10:30 such a time, lakini nilikuwa nimelala kwa miti, hawangeniona. So wakapita wakaenda kupita nayo, nikarudi tena pande hii. Otherwise iko hivyo,
Walimu wenye waliuawa ni wangapi kwa sasa na walikuwa wamekaa hapa kwa muda gani?
wote wako na roughly 1 year na some months, hawajakaa sana, the three of them.
Oh, hawajakaa sana. Na utaendelea kufunza shule?
Kufunza tafunza, tutatumikia serikali, lakini under such a situation, maoni yangu ni serikali ingekuwa na, kwa vile nimeshaenda area kadhaa, isipokuwa ni North Eastern sikuwa nimekanyanga, nilitoka Nairobi nikiwa Japan hii. By the way, serikali ingejua civil servants wanafaa kuwa trained na wa armed in such a situation kama kitu area kama hizi. Otherwise kufanya kazi these areas it will be tedious. Na watoto wataumia because we are used jioni kuanzia saa 1 saa 2 watoto wakitoka msikiti wanakuwa huku kwa compound, hata wanakaa wanapiga story tu throughout. Lakini jana hakuna mtoto hata mmoja kuanzia saa 1 alikanyanga hii compound. Hiyo ni kitu ya kustua. Hakuna mtoto hata mmoja alikanyanga hapa, wote walikaa nje. So sijui kama kuna dalili walikuwa wamejua or not.
Umekaa hapa muda gani?
Nimekaa, niliingia hapa July 20, this is the The sixth year.
Oh, umekaa 6 years.
Yeah, 5 years as a month.
Tueleze labda the character of those teachers, walimu ambao umepata, how are they?
They are okay. Kwa kazi ni watu are very active. In fact, kama hii weekend tumeshinda hapa staff room tukitengeneza timetable, block timetable, kwa vile walimu wengine, walimu watatu hawakuwa wamefika, walifika Friday. So hiyo kazi yote tulifanya on Saturday na tukamalizia jana. And it's very sad. That one.
Pole. Ilikuwa time gani na waliwaambia nini?
Okay, mi naitwa Ann Gideon. Hao watu they came around 1. Then they started bulleting from the back of the house. Then I think it was their leader who was just standing